China ni moja kati ya nchi ambayo imekuwa ikizungumziwa kwa mambo mengi kweli kweli. Hivyo ukitaka kuizungumzia China, sidhani kama utaweza kuimaliza kutokana na wingi na mambo yake. Lakini wapo baadhi ya watu maarufu ambao walifanya China ikasikika na wakaitambulisha kweli kweli, hasa katika upande wa filamu duniani.
Look at the history. How many action stars still survive right now? Gone. If as a true actor, you can live forever.
Kwa mfano wakina Jet Li, wakina Donnie Yen, wakina JACKIE CHAN.
Like Clint Eastwood, Robert De Niro.
Hao ni baadhi ya watu ambao wamefanya China ikatambulika sana, hasa katika upande wa filamu duniani.
They can act, they can fight, they can.
Lakini leo nataka tumwangazie kiundani Bwana JACKIE CHAN. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wameonyesha kuwa na mafanikio makubwa sana hasa katika upande wa filamu toka alipoanza hadi sasa alipofika. Kiukweli filamu zake ni filamu ambazo zimeonyeshwa kupendwa na watu wengi duniani na hizo ndizo zilizompa mafanikio makubwa kweli kweli. Lakini yako baadhi ya mambo yawezekana hatukuyajua mwanzo toka Jackie alipoanza kuigiza hadi hapa alipofikia kuwa na mafanikio makubwa zaidi. Viko vitu vingi kweli kweli. Na hiyo ndo sababu ilionifanya nilete vitu hivi kwako uweze kuvijua kwa upande mwingine wa Jackie ambao hukupata nafasi kujua mwanzo. Lakini kabla ya yote, una nafasi ya kusubscribe chaneli hii ili tuendelee kuwa wanafamilia. Kila siku tunapoweka baadhi ya mambo, basi na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapata mambo mbalimbali duniani na elimu ya hapa na pale. Na kama tayari umeshalifanya jambo hili, basi mimi na wewe tuanze safari kwa pamoja kumzungumzia Bwana Jackie. Jambo la kwanza ambalo inatakiwa tulifahamu, JACKIE CHAN siyo jina lake halisi. Yeye jina lake halisi anafahamika kwa jina la Chen Kong Sang, ambapo alizaliwa mwaka 1954, ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 7. Na inasemekana kwamba Jackie ujauzito wake ulipitiliza miezi. Hakuzaliwa kama wanavyozaliwa watoto wengine kwa miezi 9, yeye alizaliwa kwa zaidi ya miezi 9. Inasemekana kwamba Jackie alizaliwa kwa miezi 12 na alizaliwa huko Hong Kong. Na katika makuzi yake Jackie alipokuwa na miaka 7 alianza kujifunza martial arts, akajifunza drama, akajifunza acrobatic na alijifunza hata kuimba. Na unaambiwa kwamba Jackie ni mwimbaji mzuri. Na kabla hujamfahamu katika ulimwengu wa filamu, Jackie amefanikiwa kutoa album zaidi ya 11 na alishawahi kushinda tuzo ya mwimbaji bora. Na katika kuingia kwenye ulimwengu wa filamu, Jackie amehangaika sana. Ametumia nguvu kubwa kwelikweli ili aweze kufahamika. Unaambiwa kwamba Jackie alishawahi kucheza hadi filamu za ngono ili mradi aweze kufahamika kwenye ulimwengu wa filamu. Unaambiwa Jackie ndo mtu pekee aliyebuni upiganaji wa comedy, kung fu ya comedy, na ilikuwa inaitwa comedy kung fu, na watu wengi walikuwa wanapenda kwelikweli anachokifanya Jackie. Lakini baada ya Jackie kutoka kwenye ulimwengu wa filamu, Jackie amefanya sini nyingi ambazo zilikuwa zinahatarisha maisha yake. Amecheza sini nyingi ambazo zimekuwa zikihatarisha maisha yake, na kama angekuwa mtu mwingine mzembe mzembe, basi yawezekana angekuwa alishafariki muda mrefu kweli kweli. Lipo moja kati ya tukio ambalo Jackie hatakuja kulisahau maishani mwake, ukiachana na sini zingine mbalimbali ambazo zimehatarisha maisha yake. Ipo moja kati ya sini ambayo alianguka juu ya mti. Ni sini ambayo alivyoenda chini alijigonga kichwa ardhini, hivyo alipata hitilafu kubwa kichwani, fuvu lake liliweza kupasuka. Kwa bahati nzuri alifanikiwa kupata matibabu ya haraka kwa kufanya operesheni na alipona hadi hivi leo tunavyozungumza. Mwanzoni Jackie kabla hajafanikiwa kufika Marekani alikuwa anashangazwa sana na filamu za Kimarekani, na ni jambo ambalo aliamini filamu zake zikienda Marekani yawezekana zisifanye vizuri kabisa, kwa sababu teknolojia anayoiona kwenye filamu za Marekani ni teknolojia za hali ya juu kabisa, na hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kikimshangaza sana, na akawa anatamani siku moja aweze kujua kwa nini watu hawa wanafanya jambo kubwa kiasi hichi. Na licha ya kufanya sini nyingi ambazo zimekuwa zikihatarisha maisha yake Jackie pamoja na timu yake, basi mashirika ya bima nchini China yalipiga marufuku na yakajitoa kuto kuwapa huduma ya bima Jackie pamoja na timu yake. Yote hii ni kutokana na kwamba sini ambazo wanazifanya zimekuwa zikihatarisha maisha yao kwa maksudi. Kwa hiyo mashirika ya bima nchini China yalijitoa kabisa kwenye swala la kuwahudumia Jackie pamoja na timu yake, hasa wakipata majanga katika uigizaji. Lakini kwa mara ya kwanza Jackie alipopata nafasi ya kuitembelea Marekani, huo ndio ulikuwa wakati wake mkubwa wa kutaka kujua kwa nini filamu za Marekani zimekuwa za ajabu na za tofauti sana pale Hollywood. Watu wanapaa, watu wanatoka nje ya dunia, mambo mbalimbali.
Jackie alikutana na director mmoja ambaye walikuwa wana mpango wa kucheza filamu ya Rush Hour. Jambo la kwanza ambalo Jackie alimuuliza wakati wanapiga stori, alimuuliza, hivi filamu zenu huwa mnazifanyaje mpaka watu wanapaa wanatoka nje ya dunia, huwa zinakuwaje? Kwa mfano wakina Spider-Man, wakina Iron Man na watu wengine kadha wa kadha. Director kutoka Marekani alijibu, mbona hilo jambo ni simple sana, vitu vyote tunavimalizia kwenye kompyuta, na ndio maana unaona mambo kama yalivyo, ni simple sana. Lakini pia director naye akapata nafasi ya kuuliza swali, akauliza, hivi Jackie, huwa unafanyaje zile action za hatari kweli kweli ambazo zimekuwa zikihatarisha maisha yako tena bila kuogopa? Jackie akacheka naye akamwambia, jambo hilo ni rahisi sana, unajiandaa tu, unaruka, ukianguka pu ti chini hospitali. Akacheka sana. Hilo ndilo jibu ambalo alimjibu kwamba wanajitoa kwa asilimia kubwa bila msaada wa kompyuta wala kitu kingine chochote. Kwa hiyo vitu ambavyo unaviona kwenye filamu za China, asilimia kubwa ni vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika kwa uhalisia kwa asilimia kubwa zaidi. Na Jackie ndo mwigizaji wa kwanza kutoka China na duniani kote aliyeweza kuwafungua macho mashabiki duniani juu ya kile ambacho huwa kinafanyika kwenye filamu. Filamu nyingi za Jackie alipokuwa akimaliza, alikuwa akionyesha behind the scene, nini kilikuwa kinafanyika na ukweli ulikuwa wapi na uongo ulikuwa wapi. Hiyo kwa mara ya kwanza ilianza kuonekana kwenye filamu za Jackie. Lakini Jackie alipopata nafasi ya kucheza filamu za Rush Hour, unaambiwa kwamba Jackie wala hakuzipenda. Ni filamu ambazo alikubali kuzifanya kwa sababu alitajiwa mpunga mrefu kweli kweli. Sasa kipo kisa kimoja ambacho kiliwashangaza watu wengi nchini Marekani. Hadi leo kisa chake hakisahauliki kwenye ulimwengu wa filamu nchini Marekani, na director akawa anajaribu kumwambia hii ni sehemu ambayo inahitaji tupate msaada wa ngazi na vitu mbalimbali ambavyo vitakuwezesha wewe kuingia dirishani. Huwezi amini, Jackie alimjibu director, jambo hili halihitaji kuwa na vitu vyote ambavyo vitanifanya mimi niweze kuingia hapa. Hili ni jambo jepesi sana. Director alibaki mdomo wazi na wala hakuamini, akasema subiri na uone. Ndani ya sekunde chache, ghafla binivu, Jackie akawa amesharuka na kupanda dirishani. Ni jambo ambalo lilimshangaza sana director, na hivyo wakakubaliana kwamba hapo wanaposhuti basi hazitatumika ngazi wala kitu kingine chochote, utatumika utaalamu wake tu kuweza kupanda dirishani. Kesho ilipofika sehemu ya kushuti, Jackie naye alitahamaki na wala hakuamini. Alikutana na timu kubwa imeletwa location kwa ajili ya kushuhudia sini ambayo Jackie anakwenda kuifanya. Walikuwepo madaktari, walikuwepo watu wazima moto, walikuwepo mafundi kwenda kushuhudia kama dirisha akisharuka Jackie litakuwa salama na kulirekebisha. Kiukweli walikuwepo watu wengi. Huduma ya kwanza ilikuwepo pale. Kama Jackie atashindwa kurukia dirisha, basi ni lazima apate majanga. Ni jambo ambalo watu hawakuamini. Alipoambiwa action, alifanya kitu kikubwa ambacho kila mtu alibaki mdomo wazi. Lakini baada ya kushuti sini ile, bado mafundi waliendelea kutazama dirisha kwa kuangalia labda kuna sehemu limeleta itilafu, ila waliona bado. Na hili ndilo tukio pia ambalo huwa linamshangaza Jackie, na kuna moja ya interview yake alisema kwamba kwa hichi walichokifanya, hizo hela walizolipwa watu mbalimbali ni bora wangenipa mimi tu, maana nilichokifanya ni kitu cha kawaida kweli kweli. Kiukweli hichi ndo kisa ambacho kinasimuliwa sana nchini Marekani, hasa kwenye ulimwengu wa filamu. Kiukweli yako mambo mengi ambayo yanamhusisha Jackie, mwigizaji maarufu wa filamu nchini China, ila liko jambo lingine linalomhusisha Jackie. Jackie anaogopa sana sindano na Jackie anaogopa sana kuongea mbele za watu. Haya ni machache niliyokupa yanayomhusisha Jackie pamoja na kisa chake nchini Marekani, lakini kama yako mengine sijazungumza hapa, una nafasi ya kuandika komenti yako hapo chini. Nikushukuru tu wewe ambaye bado unaendelea kunifuatilia na umeamua kuniunga mkono kwenye chaneli hii. Ubarikiwe sana.